Unaona airport imeenda.
Eh.
Utaanguka tu.
Hapana.
Hata wewe utaanguka tu.
Wewe unajuaje?
Wewe nyumbani.
Hata uwe nani, hata uwe mkubwa gani, sisi sote ni matawi. Utaanguka tu.
Ruto ni mwanaume.
Kenyatta ameanguka, Moi ameanguka, utaanguka tu na isahaulike.
Apostle, mbona umeboeka leo?
Ninaumwa na pande moja.
Kwani umepigwa na bibi ama?
Siwezi. Nimeinua chuma.
Na si uliniambia utaenda OC ama ulinidanganya?
Nilienda hapa Aga Khan.
Akakwambia shida iko wapi juu umeumwa sana?
Ule daktari akasema niende x-ray. Nikapigwa x-ray. Ya doigi katali goma. Sasa huyo daktari alikuwa ni Muhindi, sijui alijuaje mimi niko na pesa. Akasema niitiwe gynecology.
Sasa unaelekea wapi?
What did you just say?
Gynecology.
What?
Gynecology.
Shida yako ni kusahau haraka. Nilikwambia anaitwa cardiology.
Cardiology. Oh. Mind your own business.
Who did this to us?
Mind your own business.
God have mercy upon us.
Matajiri huwa hawamind business zao kama wewe.
Mbinguni hamtaingia.
Oh my God. Hey God.
Imagine sisi ndio tutakuwa mstari wa mbele.
Matajiri mbinguni hamtaingia.
Wewe unajuaje?
Na mkiingia tutawatoa. Tutawatoa. It is written. Itakuwa ni vigumu tajiri kuingia katika ufalme. Tutawatoa.
Hiyo ni ndoto ya mchana.
Hamwezi kuwa matajiri hapa tena mbinguni tena muende mkae viti za mbele. Nitawatoa. Hakuna, hamutakaa kiti ya mbele nikiwa hapo.
Do you know who you're talking to?
Hapa mmelindwa na mabodyguard, mnatembea kila mahali, ni nyinyi mnapigiwa surutia, tena mbinguni mkae mbele. Hakuna hiyo, hakuna hiyo.
Unajua hiyo kuongea ndio inafanya tunaogopa kusema tuko na pesa.
Saa hizi hata kanisani mpaka watu watogoswe.
Maina, hapa unataka tu kutuharibia sifa zetu.
Wapendwa, toleeni Mungu, tulipe stima.
Pesa zenye ziko ni za kununua sukari, sio za kulipia stima.
Msitoe.
Kwani ni lazima nitoe? Mbona unanizomea?
Kaa na pesa yako. Kanunue Panadol.
Hakuna mahali Mungu anasema ni lazima tutoe pesa.
Huyo si Mungu, mimi naongea habari zake.
Sasa huyo Mungu wako wa ushuru mimi simjui.
Kama haumjui, walk out na pesa zako.
Apostle, hakuna venye utanifukuza tu hivyo as if mimi ni criminal.
Mungu si wa kubebeleza udongo, matawi.
Sasa hiyo ni kuongea gani umeanza jameni?
Sisi ni matawi hii tu, inaanguka ingine inatoka.
Wewe kuwa tu matawi, mimi siwezi kubali kuitwa hivyo.
Hata uwe nani, hata uwe mkubwa gani, sisi sote ni matawi. Utaanguka tu.
What are you saying, bwana?
Kenyatta ameanguka, Moi ameanguka.
What are you saying?
Utaanguka tu.
What is he saying?
Utaanguka tu na isahaulike.
Niko 100% sure mimi siwezi anguka hata ufanye nini.
Hata wewe utaanguka tu.
Na by the way Apostle, umeona kale kaskatule msichana amevaa?
Kamemshika.
Alafu unamkubalia tu aingie kanisani hivyo?
Hata kanisani wanahubiri na bado kamemshika hapa.
Kumbe ndio sababu wanaume ukaa hapo mbele huwa wamezubaa time ya service.
Bwana asifiwe, wanaume wanaangalia hapa.
That's good though.
Amina, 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 amina. Amen. Bwana asifiwe. Sisi nyuma yetu na wanawake ni tofauti.
What is the meaning of this?
Sisi saa zingine tuko flat.
I'm sorry, what?
Sisi nyuma yetu na wanawake ni tofauti.
Sema wewe ndio flat, hapana ongea on our behalf.
Si munipeleke kule mtanipeleka. Na hata nyinyi kama mashetani tu, hata mnajiposti kwa Facebook.
Imagine siku hizi hata mapasta mumeharibika. Sijui kama umeona story ya Kiengei na Steve Simple Boy.
Kwanza Mchungaji Kiengei alisema kwamba mimi sina talent, mimi nabwekabuka kama umbwa.
Useme haraka.
Naimba kama mbuzi.
Kwani hii maneno ilikasirisha sana Steve?
Nimempatia 24 hours. Akuja apologize. What? Akuja apologize. What? Akuja aombe msamaha pale Kibera.
Ni buri wewe.
Na asipo apologize, basi Wakenya na wafuasi wangu tutagoma. Tutagoma.
Yes.
Twende paka kwa kanisa yake.
Maandamano. Hiyo ni kama amemdharau. Asipoomba msamaha basi Wakenya, hii sana ninaambia Wakenya wenzangu, tugome, haki itendeke.
Isifikie hapo pa kugoma please. Mi najua Kiengei ni mtu mzuri. Very soon ata apologize.
That's good though.